Dears, it's Malkia and hope you're doing well. Karibu sana Malkia Foods. Leo tuna bake cupcakes ambazo ni nzuri, tamu sana na ni vanilla cupcake. Unaweza ukaenjoy nyumbani, unaweza ukatumia kama sehemu ya biashara kwa sababu it's just simple kuandaa na nzuri sana. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana na usisahau kusubscribe. So step namba 1, tutaanza kucombine vitu vyetu ambavyo ni dry ingredients. Kwenye bakuli letu tutaweka kikombe 1.5 cha unga wa ngano, kijiko cha chai cha baking powder, nusu kijiko cha chai cha baking soda pamoja na robo kijiko cha chai cha chumvi. Kumbukeni ingredients zote huwa naweka kwenye description box. So tutachanganya hizi dry ingredients ama vitu vikavu na tutaweka pembeni. Kwenye bakuli lingine tutaweka butter ama Prestige gramu 125, alafu tutaweka na sukari kikombe kimoja. Sio lazima utumie sukari nyeupe kama ya kwangu, hata sukari ya kawaida ni sawa. Na nitatumia mashine yangu ya mkono kupiga. Kama hauna mashine ya mkono utatumia mchapio pia ni sawa. Tutapiga mpaka tuhakikishe sukari na Prestige yetu imechanganyika vizuri mpaka imekuwa pale, creamy na imekuwa kama hivi. Kwenye kupiga sukari na bata usiwe na haraka. Kupiga muda mrefu sukari na bata ndio itakayokupa cupcakes nzuri, hata kwenye keki unafanya hivyo. Baada ya kuiona imekuwa pale na creamy, basi tutachanganya tena vizuri kwa pembeni kama kuna ingredients zozote zilikuwa hazijachanganyikana vizuri, na tutaendelea tena kupiga kama kwa dakika moja tu hivi. Baada ya hapa sasa tutaweka mayai. Mimi nimetumia mayai madogo madogo, yani mayai ya kienyeji. Kwa hiyo nitatumia mayai 4 na nitaweka mawili kwa awamu mbili. Kwa hiyo nimeweka mawili nitachanganya, alafu nitaweka tena mawili nitachanganya. Kama unatumia mayai ya kisasa na ni yale makubwa tu ya kawaida, unaweza ukatumia mayai mawili tu yanatosha, na utaweka moja, utachanganya kama mimi nilivyochanganya, alafu utaweka la pili, utachanganya kama nilivyochanganya. So utahakikisha umechanganya vizuri sana, lakini at this point hakikisha haupigi kupitiliza, ila unahakikisha umechanganya vizuri, imekuwa creamy kama unavyoona ya kwangu hivi, na ni kama ime double in size. Okay dears? Kwenye kupika keki usio na pressure, usio na papara, unaenda taratibu kabisa na hakika utapatia. Baada hapo nitaweka vanilla flavor na nitaweka vijiko viwili vya chai, na unaweza pia ukaweka ile vanilla essence, yani flavor ile ambayo haina rangi kama vanilla ile nyeupe ni sawa pia. So mimi nimeweka hii vanilla extract ambayo natumia tu nyumbani kawaida, na yenyewe nitachanganya. Sasa ni wakati wa kuchanganya vile vitu vyetu vikavu tulivyokuwa tumeviandaa mwanzoni, na kama nilivyosema au ninavyosemaga kila siku, kuchekecha unga wako ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa sababu pale mwanzoni tulichanganya bila kuchekecha, sasa ni wakati wetu wa kuchekecha. Kwa hiyo utachekechea kwenye mchanganyiko wako wa majimaji, alafu kwa nusu. Kwa hiyo ule unga utaugawa nusu, utachekechea, alafu utachanganya kama ulivyofanya hapa, ninavyofanya hapa. Baada ya kuchanganya vizuri nitaweka maziwa, na maziwa pia nitaweka kwa awamu mbili, lakini jumla ya maziwa nitakayotumia ni robo tatu kikombe, yani kikombe ambacho ukitoa robo yake. Kwa hiyo nitaweka maziwa, nitachanganya kiasi, alafu nitamalizia ule unga wangu wa pili. Kumbuka nimesema tunaweka awamu mbili, na unapoweka awamu mbili ina maana inakusaidia kuchanganya vizuri, kuupa hewa vizuri. Na pia nitamalizia na awamu ya pili ya maziwa, alafu sasa nitachanganya vizuri na mwiko tu. At this stage huhitaji kuendelea kutumia mashine wala kuchapa kwa nguvu. Kwa hiyo mwiko wako ama spatula yako inatosha. Na kitu kingine, hakikisha unachanganya vizuri yale mabunyebunye ya unga yanaisha kama mimi ninavyofanya hivyo, and unga wako unakuwa soft vizuri. Nadhani unauona kwangu ulivyokuwa. Baada ya kuwa soft kama hapo, ni muda wa kulay cupcake tray yetu. Kwa hiyo utachukua utaweka cupcake papers kama mimi ninavyofanya hivyo, na unaweza kutumia papers za aina yoyote. So utalay kwenye tray yako vizuri, na baada ya kulay sasa utaanza kuweka Mchanganyiko wako wa keki kama ninavyofanya. Usijaze sana, mimi hizi mbili pia zilijaa, lakini usijaze sana, unaweza kuweka scoop ndogo kidogo na itakusaidia zikiiva zisivimbe kwenda juu sana, especially kama utataka kuziremba, kuziwekea butter cream, whipping cream or whatever. Baada hapo utaweka kwenye oven kwa moto wa 180 centigrade kwa dakika 25, 20 mpaka 25, na cupcake zako zitakuwa ziko tayari, zinaonekana hivi. Jamani, nilipitiwa kidogo tu zikapita dakika 3 tayari ilikuwa zinaanza kuungua. So thank God nikaziwahi, lakini so far ni nzuri, ni tamu, zote ni amazing, na kama unavyoona imechambuka nzuri sana sana. Hope mtafurahia, msisahau kutengeneza mkaenjoy na familia zenu, especially Kwaresma na Ramadhani inayokuja, mkaenjoy dinner. Bye dears.